Yes, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV. Kama kawaida huwa tunakuletea matukio mbalimbali exclusively kabisa, na yote haya ili uyapate, basi usiache kusubscribe Bongo Trend TV kwa habari zaidi na matukio mengi. Bwana, leo tuko na mjomba wa Founder. Watu wengi tunamfahamu Founder kupitia sanaa yake ya mziki alipokuwa Kigoma na alipokuja Dar pia akapata nafasi ya kusaidiwa na Babu Tale na vitu kama hivyo, na kumbe bwana kule Kigoma alimwacha mjomba wake ambaye pia amekuja huku kwa ajili ya kumtafuta, yani yuko katika jitihada za kuendelea kumtafuta Founder ili kuweza kujua yuko wapi. Na sisi tuko na huyu mjomba ana kipi cha kumtafuta Founder, yani kwamba kwa nini amtafute Founder na kwa nini hajamuaga, aliacha vitu gani, ama je ana kitu gani ambacho hasa kwa nini mpaka awe anamtafuta Founder. Kwa hiyo tuko naye hapa, alafu tutazungumza naye, atatuelezea yale yote. Mjomba, habari yako?
Naam bana. Safi za shughuli bana.
Salama kabisa. Habari ya Kigoma?
E bana, ni nzuri, namshukuru Mungu bana, Kigoma ni salama na nimeshafika huku Dar es Salaam. Ni salama.
Una muda gani tangia ufike Dar, tangia utoke Kigoma?
Kuanzia nimetoka Kigoma mpaka leo hiji, maana nilifika hapa Alhamisi. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka leo hiji Jumatano. Nafikiri ni siku kama ya saba hivi.
Sasa lengo hasa safari ya Kigoma mpaka Dar es Salaam, lengo hasa ilikuwa ni nini?
Lengo la kutoka Kigoma kujelekea mpaka Dar es Salaam ni lengo la kumutafuta Fagunda. Fagunda TZ ni mjomba gwangu mimi. Nikayona nikawa nagwasiliana nage, baadaye akawa amekata simu yangu, akawa ameniburoko. Alivyo niburoko sasa nikaendelea kuwa na hangaika, maana kwanza kabla hajaja Dar es Salaam kuna shughuli nilimfanyia. Kuna shughuli nilimfanyia yeye kama mjomba wangu, shughuli za kimila nilimfanyia matambiko. Sasa tulikuwa hatujamaliza, ila alikuwa ameniambia anaelekea Dar es Salaam, lakini siku maalumu hakuniambia. Na kuja kuangalia hivi, bana, mtu hayupo bana. Namuuliza mama yake bana, Fagunda amejelekea wapi? Akaniambia Fagunda amejelekea mjini kugimba gimba na kina Dangimondi. Nikawa najikuuliza Fagunda hajanijaga. Katika kuendelea kuhangaika naye kumutafuta tafuta, basi Fagunda alivyojiona na msumbua kumwambia arudi nimfagie matambiko tumalizie shughuli, akaniburoko kabisa. Nikipiga najambigwa ginatumika, nikipiga najambigwa ginatumika. Nikamuuliza ni wa huko huko na jeje ndo huwa ananichukua hata video.
Anaitwa Ndiaba.
Ndiaba Fagunda yana mjua. Ndiaba akaniambia kama unapiga simu yako kwa Fagunda na simu yako ginatumika, Fagunda amekuburoko. Nikasema mimi ni buroko.
Unajua maana ya kublock, yani kublock ni nini?
Kuburoko nilikuwa sijagerewa, lakini Ndiaba akanigeregwesha, akaniambia ukipiga simu ya mtu ukaliambiwa ginatumika, basi yule mtu anakuwa amekugwekea, yani ukipiga muda wote ametengeneza ginakuwa ginaambiwa ginatumika tu, ginatumika, ginatumika tu. Ndio mimi Ndiaba kanigereza hivyo.
Sasa umesema ulimfanyia matambiko na ulikuwa unajua kabisa hata baada ya matambiko hayo na alikuwaga anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi zake za mziki na vitu vingine ambavyo alipata watu ambao wanaweza kumshika mkono kwa maana ya Wasafi na Babu Tale. Sasa wewe ulimfanyia yale matambiko, ulikuwa hutaki aondoke ama ulitaka aondoke lakini hakuage, au ulitaka aondoke vipi?
Lengo lya kumfanyia matambiko Fagunda, najua watu kwa Dar es Salaam wana tatizo. Kama yangekuja bila yeye kusetigwa, kuna kuwezekana watu wangemugibia hata nyota.
Maana nakumbuka Diamond alifanyiwa mira matambiko Kigoma, je ndiyo, na Harmonize alikwenda kwago akafanyigwa matambiko.
Au Diamond na Harmonize walifanyiwa na nani ama ni wewe mwenyewe?
Wao walifanyiwa, Diamond alifanyiwa na gwazee gwenzangu na mimi ni Kigwemo. Kama kuna gwazee megwagona, kuna kipande nimerusha mtandaoni. Harmonize alifanyigwa na gwazee kwa huko huko kwago kwa ajili ya bulinzi bwa nyota. Hata Fagunda nilimfanyiga ili nyota yake zisigibiwe, ndiyo jilikuwa lengo. Sasa nilikuwa bado shughuli haijakwisha,
Bado shule haijaisha.
ilikuwa bado. Yeye akafunga safari akajelekea Dar es Salaam bila kunijaga.
Sasa wewe umekuja huku unamtafuta, ukimpata sasa unataka umfanye nini ama umwambie nini?
Fagunda mimi nikimupata kwanza, kabla sijaja, kuna masiku ya nyuma kabla sijaja, Fagunda tuligwasiliana, akasema mjomba, nisamehe, nilishawishigwa. Nikasema maana nilikuwa nimekaa na kuna ngirr simu kujangarija si Fagunda. Haro Fagunda za shughuli nzuri. Akanijambia mjomba, nikuguye razi, nisamehe, nilishawishigwa, kwa hivyo sasa nagomba unisamehe. Nikamwambia Fagunda, umeniondoa kwenye buroko? Akasema nimekugondoa mjomba kwenye buroko. Nikasema sagwa, tukagwasiliana. Nikamwambia Fagunda, inabidi ufunge safari guje Kigoma tugendelee tulipokishija, maana gwazee gwenzangu gwalikasirika kwamba shughuli tumejijanza hatujagimaliza. Sasa Fagunda nikamkuhurumia. Nikijangalia siku gile Kilemo yule anachekesha alikuwa amepata ajali.
Kilemo ndo nani? Klamo.
Ehe, ndo huyo huyo alipata ajali. Nikajiguliza, Fagunda akifunga safari bila kwenda kumshughulikia anaweza akapata ajali na jeje. Ko nikaja Dar es Salaam ili nimufanyie shughuli ndogo kwanza kwa ajili ya kutoka naye Dar es Salaam nijerekeje naye mpaka Kigoma.
Ile ajali ya Klamu ni kuna namna ambavyo inaweza ikawa imetengenezwa.
Gile imetengenezwa bana, ndo mashughuli hayo. Yani gwengi Kilemo bana, ile ni shughuli imetengenezwa gile. Na hata hivi yule ni ana bahati kwa vile ajali gile gari na garagara vile kuna mambo.
Kwamba naye ametengenezwa ama kuna watu wamemzidi.
Fagunda nani Kilemo ginaonekana na yeye yuko vizuri, na ndio maana gari imeharibika, jeje na gwenzake kwa kapona. Sasa nilivyoona zile ajali ya Fagunda ya Kilemo, nikajiona Fagunda nikamchukue kwanza katika mazingira kwanza ya kumwekea nkago. Kwanza nimwekee nkago, nikishaweka nkago ndo nifungashe safari mpaka Kigoma. Sasa ndo niendelee na shughuli nyile sasa tuliobakizaga na gwazee gwenzangu sasa.